Mbica nĩcirarĩkirie gũkorwo cinyagĩte gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thikũ 2 hĩtũku, cia Pauline Njoroge ũrĩa ũĩkaine na maũndũ ma ũteti na Charles Wairumbi, makĩonekana makĩrĩ couple ĩmwe thaka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ magĩ congratulate Pauline nĩ ũndũ wa gũkorwo onete mwendwa ena mĩaka 40, makiuga life begins at 40. Ndeto rĩu nĩcirĩkĩtie gũkorwo ciumbũranĩtio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri ũhikanĩtie na oho ena ciana ithatũ. Mekire ũhiki wa kanitha na mũtumia wake mwaka wa 2013, na ona rũcinĩ rũu okaga birthday ya Pauline, mũtumia wake nowe wamũharĩirie na akĩra mũtumia wake amwethere nguo ya red kuona theme ya birthday yarĩ red. Mũtumia wake acokire kuona mbica gũkũ nenda-inĩ cia Pauline Njoroge na mũthuri wake magĩcenjania mata, mbica iria ciarĩkirie gũkorwo cinyagĩte mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Birthday ĩyo o ta ũrĩa ũrona nĩ yakĩrĩ na dignitaries anene anene kuma politicians na very big businessmen, koguo nĩ ũndũ wakĩrĩ mũbange ũgabangĩka. Sue Gacambi nĩwe warĩkia gũkorwo ahithũrĩtie ndeto ici kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, agĩtarĩria ũrĩa maũndũ makĩrĩ na agĩtarĩria atĩ ũyũ nĩ mũthuri wene, mũthuri wĩna ciana, na ona in-laws matirenda kũigua rĩtwa Pauline Njoroge hakuhĩ nao, o marauga mũndũ ũrĩa maratambũra e mũtumia wa mwana wao nĩ ũrĩa ũmũciarĩire ciana ciake ithatũ. Reke ngorwo ngĩgũtiga na video haha, no mbere ndaya reke nyambe ngũrie mũno mũno na gĩtĩo. We mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ, wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe channel ĩno itũ, gũ comment na gũ share, na ona ningĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩhutia ka notification bell kau ke hau mwena, nĩgetha hĩndĩ ciothe twagĩkĩra ka video gũkũ nenda-inĩ ũgagĩkoragwo wa mbere gũkorwo ũgĩkamũkĩra. Gĩthikĩrĩrie ũrĩa Sue Gacambi arĩkia gũkorwo anĩkanĩtie aya erĩ, akiuga ũrĩa maratesa good wife, na ona mũtumia ũcio thaa ici nĩathiĩte into depression kuona maũndũ maya amamenyeire gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria o ta ũrĩa arĩa angĩ maramamenya, na agĩrĩirwo gũkorwo e gĩtĩ-inĩ kĩa mbere gũkũmenya maũndũ macio. Thikĩrĩria.
Na nyinyi wa Kenya, mbona mna glorify umalaya? Mnasema mna congratulate eti Pauline Njoroge amepata bwana, ati congratulation umepata bwana. Ngojeni niwaambie story, chai ndio hii sasa. Nawaambia huyu anaitwa Charles Wairumbi. Huyu Charlie hapo mnaona anaitwa Charles Wairumbi. Charles Wairumbi ameoa Njoki Wairumbi. Ameoa Njoki Wairumbi. Kwanza walikutana wakiwa high school sweetheart. Mnaweza waona hapa kwa hii picha, sweetheart, high school sweetheart. Wakapendana, wakakaa pamoja, walioana 2013, imagine. Sasa wako na watoto watatu. Hey, ako na watoto watatu. Alafu huyu Charles alikuwa amecheat bibi yake na huyu Pauline Njoroge, na Pauline Njoroge akapata mimba. Sasa kupata mimba, Mungu akaiterminate haraka sana, harakati. Akawa na miscarriage. Sasa hii miscarriage kumbe ilikuwa ya Charles wakati alikuwa amecheat na yeye. Okay? So anyway, story haiko hapo. Sasa asubuhi ya hiyo siku huyu Charles akamwambia bibi yake ati anaenda kwa a friend birthday party. Kumbe dem kustuka huyu sasa akamfalisha akamwambia theme ni red na nini na nini, akaenda. Sa kwenda huku kumbe dem anaona watu wanakisiana. Akapatiwa ujumbe saa akatumia watu na watu picha ya huyu Pauline Njoroge wakikisiana na husband yake Charles. Eh? Sasa akastuka, my dear. Mtoto akamuuliza, "Mami, oh, why is daddy kissing another woman?" Oh my God, dem sahi huyu Njoki ako na depression guys, hebu tumuombe. Ako na depression baya kabisa, kwa sababu imeenda mpaka kwa mtandao na hata Facebook yake iko hapa, my dear, mnaweza muona kwa Facebook yake. Sasa mambo haiko hapo. Wakati sasa huyu Pauline Njoroge anataka huyu Charlie Charles by force by fire. Hey, by force by fire. Na unajua ni family poa sana, mpaka babake huyu Mr. Wanyoro na Miss Wanyoro.
Mr. Nyoro na Miss Nyoro ni babake Charles. Hawataki kusikia Pauline Njoroge mahali. Wanasema huyo ni shetani, hatutaki kusikia Chameleone amekuja kwa familia yetu, hatutaki, hatutaki. Hawataki kusikia, wanasema shetani ashindwe, shindwe katika jina la Yesu. Yani wameokoka, wameokoka kabisa kabisa hawa mamake Charles na babake Charles wameokoka kabisa. Wao wanasema family wanajua Njoki ndio yeye wife na watoto wao watatu. Hey. Sasa mi nilikuwa najikoka mkutano nikajiita nikajisema, unajua ukifikisha 40 years hata mbegu sperms mbegu zinakujaga zinasema, oi, huku ni kai, hii ubu ni old, hii ubu ni old, mimi sitaki kuteseka, zinakufa zote. Sasa I think alikuwa anamdinya mbegu, yani tuspam hatusimami kwa tubo, tunasema ni kazee sana, zinatoka. So unajua ukifikisha 40, lazima ukuwe na we, lazima sasa kama unataka mtoto hii lazima sasa sijui venye utafanya. But anyways, mnaona mpaka familia yake ndio hii, familia yake ndio huyu mamake, babake, huyu Njoki ndio huyu hapa na watoto wao watatu na sister yake. Imagine family poa sana. Sasa sijui kwa nini huyu Charles ana cheat bibi yake ama kafudhi kaka kutoka high school sweetheart hajisikii anymore na hiyo pudhi, hajisikii anymore na hiyo fudhi, anajisikia na hii sasa sijui kama ni fame ama ni pesa anaendea kwa huyu nani, kwa huyu na Pauline Njoroge. Imagine, alafu hata hawamtag yeye, demu anaonea kwa mtandao. Alafu sasa dem huyu Njoki, wife ya Charles, ba mamake ni Reverend, anaitwa Reverend Lucy. Anakuwaga kule Oasis Cathedral, imagine Cathedral. Oasis Cathedral ndio huko huwa anahubiri. Imagine kufanya hivi, tabia baya, yani Charles anahaibisha family. Yani Charles sijui ni nini imemshika, sijui kama ni kuma ya zamani hataki, anataka kuma inze ya 40 years sasa ya rika yetu, sijui ni nini jameni. Charles, unaacha watoto wako watatu, unaenda kupakisha mtu mwingine uanze kununua diaper na mmezeeka, uanze kununua diaper na ulinunua diaper zikaisha. Sasa 3 years wako watoto wako watatu wameshakuwa. Ai, tabia gani? Hey, this is a married man. Hey, hata heri si ungefanya divorce, ungefanya divorce, imagine, alafu utuambie umedivorce wife. Sasa ndio tujue kabisa kabisa uko na Pauline Njoroge. Wife anaona picha anastuka na kuwa na depression. Ai,